Lazima uvae silaha za imani kwenye familia yako. Lazima uvae silaha za imani hata kanisani kwako. Pale unapoenda uwe na silaha ndani ya moyo wako, kufunguke silaha ingie, uchukue uweke begani, useme sasa naingia vitani kupambana na ibilisi shetani. Nataka nivae silaha ambayo shetani akifika anakuwa mbali nami, kwa sababu nimekwisha kuvaa silaha za imani. Nina bunduki nimeweka kweli, nina mishale ninayo kweli, nina upanga ninayo kweli. Shetani hawezi akaingia hapa, ugonjwa hauwezi ukaingia hapa, malaria haiwezi ukaingia hapa, kwa sababu umevaa silaha za imani. Sema amen. Unajua tunamchezea tu shetani, tunacheza naye tu, lakini tukivaa silaha za imani tukasema sasa tunataka tuingie vitani kweli kweli, tunaomba tukimaanisha kweli kweli, tunasoma neno tukimaanisha kweli kweli, tukiimba tunaimba kwa kumaanisha kweli kweli. Shetani hawezi akakutembelea, kwa sababu akifika tu hapo anakuta moto umekwisha kuwakwa, moto imekwisha kuwashwa, inawaka kabisa, moto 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 moto. Shetani anaangalia anasema, hapa sasa siwezi kaingia, kwa sababu umewasha moto. Sema amen. Lazima tuwashe moto na neno la Mungu, tukivaa silaha za imani. Kwa nini wewe ndio kila siku magonjwa yapo kwako? Kwa nini? Kwa nini wewe ndio kila siku mateso? Tuvae silaha za imani. Unaweza ukawa unakuja kanisani kila siku, wewe ndio bado hauna maelewano na familia yako, wewe ndio bado kwenye ndoa ndio kuna utata, mpaka inafikia saa wanakuuliza kwa nini unaenda kanisani kila siku na bado mateso yako kwako? Kwa nini unaenda kanisani kila siku na bado mume wako hakupendi? Kwa nini unaenda kanisani kila siku na bado magonjwa yapo kwako? Hakuna asiyependa Mungu ampandishe. Sisi sote tunatamani Mungu atupandishe. Lazima upandishwe kwa imani. Ukishajenga unasema kabisa, sadaka yangu ninayotoa shilingi 500, 200, 400 lazima initoe hapa nilipo inifikishe pale. Usitoe sadaka kila siku, lakini sadaka yako haina maendeleo kwako. Toa sadaka ambayo inajenga familia, toa sadaka ambayo inajenga wewe, toa sadaka ambayo inaweza ikafanya mabadiliko katika nyumba yako. Sema amen. Ukiwa unatoa, ndio maana mchungaji alisema tengeneza kwanza na Mungu wako. Sema, Mungu, nina shilingi 500 hii, naenda kukutolea sadaka, naenda kukutolea shukrani, naenda kukutolea hiki, natoa hiki kiti nimetoa kwa ajili ya utumishi wako. Mungu, nataka sasa, kama nilikuwa sina mali, Mungu nizidishie. Kama nilikuwa sina chakula, Mungu nipate chakula. Kama nilikuwa sina hiki, Mungu nipate, kwa sababu hiki ambako nilikuwa nacho nimekutolea sasa. Sema amen. Una tenzi unayo mkononi, sifa na kuabudu ziko za kutosha. Unaweza ukaabudu na kusifu, baadaye unaimba. Kuna wengine
Wengine najua hata nyumbani kwao hawezi wakaimba.
Wakienda kulala wanalala moja kwa moja. Wangapi wanasali wakiwa wanalala na kulala? Fanya namna hii. Wangapi waombi wakifika wanajirusha tu na kutupungiana namna hii.
Kama wewe
ukifika nyumbani na kujirusha tu kitandani, tupungiane namna hii. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza nikwambie Mungu jinsi anavyotenda na ni jinsi nilivyoona ametenda kwetu. Mimi katika familia yetu, baba yetu alioa wanawake watatu. Baba yangu, mamangu ndio mkubwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Katika familia yetu mama yangu ndio mkubwa sana ndani ya kanisa. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, kama huyu binti, soma sana ndani ya kanisa. Unajua kuna baraka fulani na kuna jambo fulani linatokea. Unajua kama wewe unapenda.
Sana kusoma Biblia ndani ya kanisa. Yaani ukisikia mchungaji au mhubiri amesema tunataka tusome fungu fulani, unainuka tu kwa sababu kinakusukuma. Yaani kile kitu kinakusukuma tu, naomba nisome leo, naomba nisome leo, naomba nisome leo. Lakini kama wewe ni mfanya usafi kanisani, zidi sana kufanya usafi. Kuna mara ambayo ina mchwa imefika ukutani kabisa. Mchwa amechimba shimo mpaka chini, hakuna mchwa aweze akatoa. Kila siku mchwa anajenga. Mume wake alikuwa anapiga daladala hii ya baskeli, analetea watu si mara mafuta petroli mara nini, lakini akajitolea akasema, mimi nataka nifanye usafi kanisani. Anafanya usafi kanisani, chooni anadeki kanisani, anafagia. Kanisa letu ni kubwa, ni kubwa kabisa, tuna jengo kubwa kabisa. Anafagia kanisa kutoka mwanzo mpaka mwisho, anafanya usafi, amefanya usafi, amefanya usafi, amefanya usafi. Alikuwa na watoto wawili ambao ni mapacha, ambao ni wa kiume wote. Siku wamemaliza darasa la saba, mjomba wao amekuja kuambia ya kwamba nataka nimchukue mtoto mmoja aende akanisaidie. Sikiliza Mungu anavyosaidia ukimtegemea Mungu kweli kweli. Alipoenda kule yule mtoto, mjomba wake akamweka kwenye kazi ya kutengeneza bondo, mondo hizi za bondo zile za samaki. Akawa anatengeneza, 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 anauza. Leo amemjengea mama yake nyumba kubwa. Mama yake ndiye amekuwa sehemu nzuri pamoja na baba yake, wamekaa wanaishi vizuri kwa sasa. Kwa sababu gani? Alikuwa amejitolea kufagia kanisa la Mungu. Mungu akamwambia sasa nataka nikuinue. Sema amen. Mungu anamuinua mtu kwa kile alichokipata. Karama yako shika sana, asije mtu akaitwa tachi yako. Na kama umepewa kibali cha kuimba kama wewe binti, shika sana kibali, shika sana nafasi yako hiyo, uwe mwimbaji kweli kweli, muimbie Mungu sana sana, kwa sababu umeshakuwa na nafasi hiyo ya kuimba. Shika sana sehemu yako. Kama Mungu amekuweka wewe ni mwinjilisti, fanya sana mwinjilisti, uinjilisti taji yako. Sema amen. Simama juu. Najua tumehubiri sana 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 katika wiki hii. Jana nimefundisha habari moja au tumesemea.